Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa hoteli ya Wycon Luxury Resort huko Uroa Pongwe, amesema mafanikio ya kiuchumi yaliyofikiwa hadi sasa yametokana na amani na utulivu uliopo nchini. Hivyo amesema kutokana na kuwepo fursa zaidi za kiuchumi ni vyema kuiunga mkono serikali katika kufikia dhamira hiyo, na ameipongeza ZIPA kwa mkakati wa kubuni miradi ya aina hiyo.
Sasa lengo moja kubwa ya kukaribisha wawekezaji ni hili kwamba mgeni njoo, mwenyeji apone. Ndio sababu kubwa hiyo. Hatukaribishi wawekezaji halafu ikawa wawekezaji wanakuja na kila mtu kutoka kwao, hakuna kinachobaki kwetu. Mradi kama hiyo itakuwa si miradi inayopendeza.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amempongeza mwekezaji huyo kuwekeza utalii wa kimazingira ambao utasaidia kuondoa athari kwa wananchi wa maeneo hayo.
Ningependa pia kuchukua fursa hii kumpongeza sana mwekezaji wetu kwa uwekezaji huu ambao ameufanya. Ni mtaji wa wastani, lakini tumeona athari kubwa chanya ambayo ameweza kuiweka katika uwekezaji huu, na hasa kuzingatia swala zima la mazingira, lakini vile vile swala zima la kuwashirikisha wanajamii hapa, hususan inapokuja katika masuala ya ajira.
Akizungumza kwa niaba ya mwekezaji wa mradi huo, Emmanuel Johnson amesema mashirikiano yaliyoonyeshwa na wanakijiji yamesaidia mwekezaji huyo kubuni mradi mbadala ikiwemo kuhifadhi samaki baada ya kuvua. Naye mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA, Sharif Ali Sharif amesema hoteli ya Wycon iliyohusisha majengo mbalimbali ikiwemo mikahawa na vyumba vipatavyo 40 ni sehemu ya mkakati wa serikali kuwekeza miradi yenye hadhi ya juu.
Kwa ujumla tumeshaweza kuingiza mitaji ya dola bilioni 4.5 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi trilioni 11.6. Hizo ni pesa nyingi sana kuingia katika uchumi wa kisiwa kama hichi.
Mimi ni Usi Musa.